Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Yanga wameanza kutafuta wachezaji mbadala. Yanga wameanza kusajili vyuma. Yanga wameanza kusajili watu ambao wataweza kuifikisha timu kileleni au nchi ya ahadi. Sasa unaambiwa kazini kwa Yao, Boka, Kibabage, Kibwana kuna kazi. Unajua kwa nini? Klabu ya Yanga imemtambulisha aliyekuwa beki wa pembeni wa Simba SC Israel Patrick Mwenda kama mchezaji mpya klabuni hapo akitokea Singida Black Stars yenye maskani yake CCM Liti Singida. Mwenda ambaye anachezea nafasi ya beki wa kulia pia anamudu kucheza kama beki wa kushoto. Anatarajiwa kuja kutibu matatizo yote kwenye nafasi ya beki wa kulia na kushoto, na anakuja kuwa changamoto kwa Yao, Shadrack Boka na Dickson Kibabage ambao wameonekana kuandamwa na majeraha sambamba na viwango kushuka. Sasa nimekuletea ujumbe wa wadau mbalimbali wakimkaribisha Israel Mwenda, lakini pia wakiongelea swala la Israel Mwenda kuchaguliwa na Yanga kuwa mchezaji wao. Huyu hapa Ali Kabwe, yeye anasema karibu kwenye familia ya mabingwa, the specialist Israel Patrick Mwenda. Hapa Jangwani utasalimiana na kila mchezaji mkipambania Yanga yetu. Tunakusubiri kwa hamu kubwa uwanjani mtaalamu. Lakini pia Wilson Oruma, mchambuzi kutokea EFM, yeye amepost picha ya Israel Mwenda alafu akawaandika wachezaji wa Yanga pamoja na Israel Mwenda, akaandika namba 1 Chama, namba 2 Baleke, namba 3 Jonas Mkude, namba 4 Israel Patrick Mwenda. Mchezaji gani mwingine nimemsahau hapa? Okay, nimepata point ya Wilson Oruma akiwa na maisha kwamba hawa ni wachezaji tayari ambao Yanga wamewachukua kutoka Simba, kwamba Chama wamemchukua kutoka Simba, Baleke wamemchukua ambaye pia alikuwa ni mchezaji wa zamani wa Simba, lakini Jonas Mkude pia wamemchukua kutoka Simba, na hivyo pia Patrick Mwenda na yeye wamemchukua kutoka Simba, japokuwa alikuwa anacheza kwa mkopo kule Singida. So tunaweza tukasema kwamba Yanga wamekuwa wababe wa Simba kwa sababu hivi karibuni wanachukua wachezaji wa Simba wengi. Alafu pia kwenye comments kwenye post hii ya Wilson Oruma nimepita hapa nimeona kuna baadhi ya watu ambao wamefunguka juu ya hilo swala la Wilson Oruma. Kuna huyu hapa Ibrahim, yeye ameandika Simba is the University of Football in Tanzania, Bernard Morrison. Alafu kuna mwingine akaandika Okra Magic, kuna mwingine akaandika Freddy Roding, kuna mwingine akaandika Kakolanya, Niyonzima, Gadiel Michael, Morrison. Hapo vipi? Mbona vitu vya kawaida hiyo? Hapo kawaweka wachezaji ambao pia walitoka Yanga wakaenda Simba. Mwingine akamtagi Okra, mwingine akamtagi tena Okra. Malafu yani inabidi aongezee watano awe Okra, maana pia walimchukua Yanga. Alafu pia hapa kuna Black Star tu hana namba, ila Yanga tunaokota alo. Mwingine akasema hivi Israeli alikuwa anacheza Singida au Simba? Ameuliza. Wote tunafahamu Yanga hivi karibuni imekuwa inavuja, beki zake zinavuja balaa, yani wanafungwa magoli mengi kwenye timu ambazo wanakutana nazo kwa za hivi karibuni. Tumeona wameenda Algeria kule wamefungwa 2-0, wamekuja tumeona Tanzania hapa pia wamefungwa gemu kadhaa mfululizo na kilichopelekea mpaka kocha wao Gamondi wakamtimua. So labda tutegemee ile ingizo jipya la Israel Mwenda litaenda kutibu ugonjwa wa Yanga wa kufungwa mabao mengi katika gemu mbalimbali. Maybe wataweza kupata chaguo ambalo ni sahihi. Ngoja tuone. Na tunafahamu wote huu ni mwezi wa 12 na tunafahamu kabisa kwamba usajili unaendelea na tutatarajia kuona timu mbalimbali zikisajili vyuma. So Yanga wameanza na chuma hiki hapa cha Israeli Mwenda.
Endelea kuwa karibu na Kasomo TV kwa habari zote. Usisahau kusubscribe, kulike na comment uwe kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.
Roho mbaya ubinafsi, wala mtu mwenye. Ukiona mtu ana roho mbaya ujue, si ndio? Tuparudie tena wapasikie vizuri. Roho mbaya ubinafsi, hajaumbiwa nyungu nyungu, wala mtu mwenye maarifa. Kweli nini? Kweli mabaya siku, najua mazuri yangu mtayasema nikifa. Wanakuona unapambana, nilinde virogo vya waja wako visinifike ng'o, utadhani wao hawana, wamepewa vikubwa, ila bado iko kidogo chako kidogo. Mwambie nafsi yangu wewe nini? Namtegemea hachoki Mungu hajawahi kupitiwa. Mwambie kwa sauti kubwa, navyotuma viniue vinanipa ujasiri na kuwa gado kami. Ukitaka kushindana na mimi upite kwake kwanza, Mungu wangu halali anao. Twende na ndio maana usinione na ndio maana naringa, oh naringa, mimi naringa yo. Nisaidie sema Mungu unaweza. Hizo ndo sauti kweli za watu wanaokuja kula bata la Disemba na kuimbia Mungu za kinyonge hivyo. Tunarudia tena, twende wewe hapo, sema Mungu unaweza, Mungu nakupenda, mwambie Mungu asante, sema Mungu. Na ndio maana naringa, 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 nalindwa na Mungu, msinione navimba, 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 nalindwa na Mungu. Nimebakiza nyimbo tatu tu niwakumbushe. Mna enjoy lakini mimi nimelipwa ujue kwa hapa. Msipo enjoy ujue na kesha hapa na nyinyi mpaka asubuhi. I wanna take you back in the days. Sijui kama mnaikumbuka hii. Tony, tunaimba wote. Twende. Tunaimba wote. Si ndio? Hajaomba nirudia nini? Zamani kakumbukia, ameumisi utamu, kaja kwa karamba garasa, kaishiwa masikini. Mpeni taarifa za beki Mkwasa,